Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Hatimaye mechi imemalizika, dakika 90 za mchezo zimemalizika, yani Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns, mchezo ambao umeanza kuchezeka majira ya saa 3 kamili za usiku. Mechi ilikuwa ni ngumu kwelikweli katika pande zote mbili, lakini Yanga, yani wananchi, wamecheza mchezo mzuri, yani waliongoza, wamemiliki mchezo, waliweka ulinzi wa kutosha, lakini pia waliweka mashambulizi ya kutosha, alama tatu na walikuwa wanazihitaji ili waweze kutinga katika hatua ya nusu fainali. Lakini tunaona kabumbu inaendelea kuwa ya moto mpaka dakika 45 za kipindi cha kwanza zikamalizika, lakini mwamuzi akaongeza zingine tatu, lakini bado milango ikazidi kuwa migumu katika pande zote mbili, sio kwa upande wa Mamelodi Sundowns wenyeji wa mchezo, lakini sio kwa upande, sio wepesi wala urahisi kwa upande wa Young African ambao walikuwa ni wageni katika mchezo huo dhidi ya Mamelodi Sundowns. Mechi ilikuwa ni ngumu kwelikweli katika pande zote mbili mpaka dakika 45 za kipindi cha kwanza zikamalizika, hakuna aliyefanikiwa kuzitikisa milango ya mpinzani mwenzie. Hatimaye tukaona kaenda breki, lakini baada ya breki kumalizika, walivyoingia tena kipindi cha pili, bado kabumbu inaendelea kwa ya moto kwelikweli, ambapo tunaona wananchi Yanga walizidi kupambana ili angalau waweze kupata goli la ugenini na waweze kutinga katika hatua ya nusu fainali. Maana tunaona katika hatua ya kuwania ubingwa wa kombe la shirikisho la mabingwa barani Afrika, wao walifanikiwa kuingia katika hatua ya fainali licha kwamba hawakutoa medali ubingwa huo wa kombe, lakini walisha kutoa tu medali za kimataifa. Kwa hiyo hata kwenye upande wa klabu bingwa walikuwa wanahitaji kuingia katika hatua ya nusu fainali. Tunaona kabumbu inaendelea kwa ya moto, tunaona Yanga walikuwa wanamiliki kabumbu, waliopelekea moto Mamelodi mpaka wenyewe walikubali kweli kweli, waliomba po, lakini tukaona Aziz Ki, Stephane Aziz Ki ambapo alikamata mpira hatimaye akamchungulia golikipa Williams, golikipa wa upande wa Mamelodi Sundowns, golikipa wa Mamelodi, golikipa ambaye yuko vizuri kweli kweli kwenye kudaka mipira, hata kwenye upande wa penalty yuko vizuri, ambapo tunaona Stephane Aziz Ki alimpiga bonge la kombola, shuti kali ambalo lilienda kugusa nguzo ya goli, hatimaye likalimeingia katika nyavu, hatimaye Yanga kameshinda goli hilo la kibabe. Lakini mwamuzi wa kati ambaye alijifanya kama hajaona, tunaona kitu ambacho alikifanya. Wananchi Yanga walishangilia kwelikweli kwa ushindi huo waliopata katika kipindi cha pili hicho. Tunaona mwamuzi wa kati alijifanya kama hajaona, hatimaye akaenda mwamuzi mwenzie kwenda kuangalia katika eneo la VAR, lakini bado tukaona alivyorejea, hatimaye mwamuzi akapotezea tu, yani akapuliza kipenga na kuonesha kwamba yani hakuna goli lililopatikana. Wananchi waliumia, lakini ndio hivyo, kwa sababu siku zote mcheza kwao hutunzwa. Wao walipata nafasi katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini hawakuweza kushinda kwa sababu wao walikuwa nyumbani, wakashindwa kuwafunga Mamelodi Sundowns. Lakini hatimaye tunaona Yanga ambapo walikuwa ugenini, tunaona goli lao limekataliwa kabisa, limekataliwa, lakini kabisa goli hilo limeingia katika nyavu, lakini limekataliwa na mwamuzi wa kati. Hatimaye Mamelodi wakawa wamebebwa kwa namna hiyo. Tunaona dakika zikazidi kusonga, hatimaye dakika 90 za mchezo zikazimalizika, lakini tunaona mwamuzi tena akaongeza zingine dakika 5 za kujitetea, lakini bado wananchi walizidi kupambana, lakini hatimaye mambo yakazidi kuwa magumu. Tunaona Gamondi akafanya sabu, lakini bado sabu alizozifanya kumuingiza Augustine Okrah alienda kubadilisha tena mchezo, makosa ambayo aliyafanya kocha Gamondi, badala ya kumuingiza mapema Okrah angalau dakika 70 au 80, alimuingiza katika dakika za nyongeza. Tunaona Okrah alifanya kazi kubwa sana, hata kwenye upande wa penalty alishinda goli, lakini tunaona alifanya makosa ya kumuingiza katika dakika za mwisho. Ni bora angemuingiza katika dakika za nyuma nyuma huku, yani 70 au 75 au 80 ingekuwa vizuri, yani angeweza kutoa mchango wake, maana ni mchezaji mwenye spidi ambaye anakimbia sana kulikweli mpaka maeneo ya boksi. Hatimaye dakika 90 zikawa zimemalizika, mwamuzi akaongeza dakika 5 zingine, hakuna kilichofanyika. Hatimaye wakawa wameenda kwenye upande wa matuta kule, hakuna mwenyewe. Tunaona Stephane Aziz Ki alikosa penalty hiyo, lakini Dickson Job alikosa pia penalty, lakini pia Ibrahim Bacca beki bora barani Afrika naye alikosa penalty hiyo, lakini tukaona Mamelodi Sundowns hatimaye wakawa wamefanikiwa kutinga katika hatua ya nusu finali, yani kwa njia ya mikwaju ya penalty. Tunaona Williams alidaka penalty za Yanga, lakini pia hata Diarra alijitahidi, lakini ndio hivyo, wachezaji watatu ndio wakawa wameiangusha Yanga, yani Stephane Aziz Ki, Dickson Job, lakini pia Ibrahim Bacca, hawa waliangusha Yanga kwa kukosa penalty hizo. Hatimaye tukaona Mamelodi Sundowns wakawa wametinga katika hatua ya nusu fainali, lakini Yanga amefanya kazi kubwa, na licha kwamba amepata goli lakini limekataliwa, lakini Yanga wameupiga mwingi kiukweli, wamepelekea moto Mamelodi Sundowns. Wamefanya kazi kubwa sana, wamejituma, wamepambana kwelikweli, wamepambana kwa hali na mali, wameibeba nchi ya Tanzania, licha kwamba ndio hivyo Mamelodi Sundowns wamebebwa kwa sababu wao walikuwa nyumbani, wamebebwa kwelikweli, lakini Yanga ndio hivyo wamepoteza. Yanga sio kwamba hawawezi, Yanga wanaweza, wamepoteza leo, inabidi wajipange kwa wakati mwingine tena, wajipange katika msimu.
Msimu mwingine ujao wanaweza tu kutinga katika hatua ya fainali mpaka nusu ya fainali. Uwezo huo wanao, maana wachezaji wao wengine muhimu walikuwa majeruhi, yani Pacome Zouzoua, Aucho, Yao Yao, wote ni majeruhi ambao walichezewa faulo kubwa kabisa katika mechi ya Azam Sports Club. Yani Pacome Zouzoua alichezewa faulo pamoja na Yao Yao, tunaona bado mpaka sasa hivi watu bado wapo majeruhi. Kwa hiyo Yanga amepoteza leo, inabidi ajipange kwa msimu mwingine tena, uwezo wa kuchukua alama tatu na kuingia katika hatua ya nusu fainali mpaka fainali, uwezo huo anao. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media. Wewe una maoni gani kuhusiana na goli hilo la Yanga ambalo limekataliwa? Unadhani refa huyu apewe adhabu au iweje? Toa maoni yako hapo nasi tutaipitia. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media, endelea tu kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Langu jina unaweza kunifollow huko Instagram kwa jina la Sam Media TZ, na hii ni Sam Media.